We arise for judge.
You may be seated.
Thank you, Your Honor. Hope you are fine.
As always, my bailiff. I'm doing good and good for the day.
As always. So, Honorable Judge, thank you once again. And today we are in court case 136109497, Honorable Judge. And it's about proud stepmother. So, Honorable Judge, today we have Victoria Nyamu as a defendant, step forward, and Grace Moraa as the plaintiff, step forward. So, Honorable Judge, Grace here claims that Nyamu, her stepmother, is very violent and rude and has always mistreated her since her father's death. She further claims that she has been missing her parents' properties and she is at the court today to claim her parents' properties. And that's all, Honorable Judge.
Thank you. Thank you. All right. So, good day, court.
Good day, Honorable Judge.
Right. Let's have it on. Kindly introduce yourself.
Santi Mhesh. Mi naitwa Grace Moraa na Pakronga na mi ni student nasomea BA in Film and Editing.
Unasema?
BA in Film and Editing.
Mm-hmm.
So Mokoro.
Wait, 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 wait a minute. Please. Ay. Lugha nayo. Sawa, tutaenda nalo hivyo hivyo. Anyway, so uko which year are you?
Third year.
Third year. Uko main campus ama uko uni gani?
KU.
KU. Okay. Wewe ni boarder, uko kwa hostel ama una commute home?
Saa zingine home, saa zingine.
Lazima kuko na mahali umeestablish. Either you staying, you just go home over the weekends or something.
Yeah.
But where do you frequent from?
Hostel.
Oh, hostel, which is about there. Okay, and that's the idea.
Ongea iko fiti. Ongea live.
Afande, I know you don't like. Unajua sasa hiyo na arrival, lakini hiyo nasikia mnaita swag yake.
Swaga, yeah.
Aha, acha iswage.
Sawa.
Okay, that's good. So, uko third year. How old are you, if I may ask? Just for the records.
19.
19 na uko university. Oh, ulienda zile group of schools. Zile mtu yuko 3 years na ako form 4.
Kabisa.
Okay, so good. Okay, relatives, uncles, aunties, brothers, oh, hapa natambua.
Sina. Siwatambui. Mi siwatambui.
Okay. Kwani watambui? Because you're a rude girl ama just like that?
Hivyo tu.
Hawezi kuwa tu hivyo. How was it when your father was there? Did he have like family coming around?
Yeah, walikuwa but mi siko idhaa yao so.
Okay. Nyinyi ndio watoto wetu wa leo. But tutakuja tu hapo, haina ile. Let me get to know. Hey, lady, excuse. Heshimu koti. I don't like the sneering.
Sold.
Yeah. Unajua you're a beautiful lady, lakini ukiendelea kufuta face hivyo utaswaga, itasaga haraka, utazeeka zaidi.
Thank you.
Anyway, talk to me.
Yeah.
Tuambie who you are na tukujue.
Asante. My name is Victoria Nyamu, lakini unaweza niita Mrs. Nyachiu. I'm a businesswoman. Niko na boutiques, salons zingine hata huwezi hesabu. And I'm a very, very ambitious lady. That's why watu wengine wananionea wivu. And naishi Rongai kwa nyumba ya my husband na huyu mtoto ni kichwa ngumu.
No, order, order, order. Tukufika huko nimekuuliza tu ujiintroduce. Mtoto kwa kichwa ngumu is not your third name, kwa hivyo usitumie. Tuambie tu wewe ni nani, alafu mtoto kwa kichwa ngumu tutajua, tuangalia baadaye.
Haya, naishi na yeye kwa nyumba ya my husband Rongai.
Sasa kwa hapo mnaishi, what you're trying to demonstrate here, mnaishi aje kwa nyumba moja? And now that she's coming to be a woman, si mta ng'ona macho huko?
Huyu mtoto ni kichwa ngumu.
Haya, order. Nisema hiyo mtoto kichwa ngumu utanipa baadaye, lakini mimi kwa kuomba tu ni ile you pulling so many faces and you're in court. I don't know whether you're trying to impress my bailiff, Na mwenyewe. Ni taken property, kwa hivyo I don't know. Anyway, so you are the wife of the late father?
Yes.
Okay. Okay. How long were you married?
Hatukuwa tumeoana bado, but alikuwa amepropose. Ni vile tu alikufa.
What do you mean? How do you have a husband who's not married?
Mi alikuwa ananipenda. That is what I know. He loved me so much. Hata kumliko huyu. So ni vile tu alikufa.
Babake alikwambia alikupenda kumliko yeye?
Hata huyu anajua.
Wow. Okay.
Ndio maana ananionea wivu.
Do you have any evidence ya kuonyesha alikupenda kuliko huyu ama alikupenda wewe?
Si zile maneno alikuwa ananiambia
Oh, hiyo ito kukatiwa.
Hata si tuliambiwa.
na kunipeleka out. Kuna time
Hizo zote ziko, hizo ziko. Kuna mwingine hata nishaisikia sani yangu akiambia msichana fulani, I love you so much, I give you the whole world.
alikuwa anasema hivyo sana.
Okay. Na si dunia unaona bado tunashare.
Yeah.
Hajai kupatia. So he never got to do that. Ni sawa. So, oh, you said you run a boutique. What else do you do?
Several. Na salon.
How many boutiques do you run?
Hata siwezi hesabu, there are many. Ni nyingi.
Utakosaje kuhesabu? Kwa hizo ndio mingi kuliko Nakumatt. Na Nakumatt ni mkwe.
Nikianza kuhesabu nita waste time.
Zafika nne.
Zimepita. Mmoja Nakuru, ingine Kisumu, kuna ingine Mombasa, kuna tatu.
Boutiques.
Yeah.
And you supply them with clothes and stuff and zina run.
Yes. Kuna wenye nimeandika kuzirun. I don't do much. Yeah.
Okay, you take care of yourself more.
Yes.
Okay, that's nice. So, I see you brought your stepmother to court over property, mistreatment, your being part, you think he was part of your, you think she was part of your, or contributed to your father's death, and you think she was manipulating your father and she never really loved your father. She was taking advantage of all said above, of your father being lonely and vulnerable to her beauty. Okay. Right. Can you tell me, oh, how long is it since your father passed on?
Like miaka kaa 3 hivi.
Miaka 3. Do you affirm that?
Na miezi 4 hata ushasahau.
Amesema miaka ka 3.
Miaka kaa 3.
Lugha pia.
Na hesabu exactly 3 na miezi 4.
Oh, unakumbuka exactly.
I miss him.
Okay. Pole. Pole. But at least what he left you behind is keeping you warm, isn't it?
She missed the old world.
Huh?
The old world away from
Yeah, she owns it. She was anyway. I find out later here. So, tell me why you bring your father, your stepmother to court, and what we got here.
Mhesh, umokoro anadai ati ni stepmom. Hiyo nayo ni uongo, mimi simtambui. Maparo wangu
How long was it before? How long was it your mother passed on? Your father is 3 years and how 3 years and?
4 months.
3 years and 4 months. Okay, and how long is it your mother passed on?
aligenya nikiwa kidato bado.
Akilugha zingine, okay? Na mtu ako university.
Ati alifanya nini?
Linyuria.
Aligenya nikiwa kidato manzi.
Kidato sana gani sana?
University.
Nikiwa high school kabisa.
Uko high school. Class gani?
Nikiwa form 4 hapo form 3.
Sasa nikikuuliza ni miaka nimekuuliza ilikuwa about how long, like 5 years, 10 years. So sasa wewe ndio unieleze.
Tuseme tu 5.
Mimi sasa ukiniambia uko kidato mimi sikujua ulikuwa class mwaka gani.
Tuseme 5 6.
Hiyo ndio lugha anatumia kwa nyumba. Kitu hata huwezi elewa.
Na nyinyi ongea kwa nyumba.
Ati waba, nataka waba, nadai. Nashindwa unadai mimi nina deni yako.
Sasa mimi nilikwambia uko kienyeji.
Ana lugha ingine fani na ni mtu ako university.
Kwa ni kienyeji si issue yangu sasa.
Kienyeji ni kuku. See yourself.
Sasa ni wewe sasa.
Unaona vile amevaa? Unaona zile rangi za bangi? Na anavutanga bangi.
Heshimu lebo mama.
Lebo ni
Order, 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 order.
na utadhani ako na shida ya macho. Hizi sio miwani za daktari, ni za plastic.
Naona vile nywele amechoma. Ako university. Una waste pesa za babako wewe.
Exactly, za mzee wangu, si zako.
My husband.
Hamkuoana?
Ulimuua na stress zako.
Order, order. I'm just trying to understand the relation you people have, and it's quite fiery. It's not a very good relation. Do you have children? No.
Pana.
Oh, no. And you say you don't have a brother or sister, so you're the only one.
Kabisa.
How does your school fees get paid?
I pay.
Or you pay?
Sema ninalipa.
Si ndio kazi yako.
I pay.
Oh, so she kind of takes care. She gives you good pocket money too?
Kata. Kata.
Hapo kwa ganji sikatai.
Unaona?
Oh, hapo pako sawa.
Iko fiti.
Okay. Ganji ni pesa.
Ganji ni pesa.
Hizo buda aliziwacha na unajengwa kujengwa. Okay.
Kabisa.
That's okay, that's good. So on the holidays, other treatment, extras.
Danganya.
Ana sort.
You see?
Anasort, eh? Okay.
Twende home. Unafanya nini hapa?
Order.
Sorry.
Uko hapa mimi ndio ndasema sasa mtaenda home. Kwanza unajua ni mshtakiwa kuna vile. Tutakujua tu. Anyway, yeah. So okay, she's not so unfair, but well, nyumbani kila kitu iko. You're not restricted, don't do this, don't do that.
Kila kitu. Zi.
Okay.
Zi ni kusema hapana.
How is she? How is she as a mother?
Umo koro.
How is she? How is she? Would you oh,
Alikuwa ananiona wao vibaya tena sana mzee.
lakini kwa ulikuwa mtu mbaya, si lazima ukutwe.
Sikuwa mbaya. Ananichapia nimwambie yeye ni keki kuliko madhangu aje sasa.
Kwani ati keki? Ni wapi tulibeki keki na wewe? Wacha uongo yako. Hakuna keki tulibeki na wewe. Si tukitaka queen cake tunanunua kwa duka.
Akili mtu wangu.
Oe, excuse me.
Eh? Ananiita keki.
Afande mwambie ati nini anaambiwa?
Tulia tu utajua.
Ah, mwambie, mwambie, mwambie usimwache.
Kwani niko na bakery?
Unajua ni mimi atanikasirikia.
Niko na boutique.
Ah, mwambie tu, mwambie ameambiwa nini, amestakiwa. Ameambiwa nini alisema?
Amesema yaani yeye alikuwa keki kuliko mkoro.
Ah, lakini vipi? Mweleze maana yake keki nini?
Tulipikia wapi keki?
Yani, what the young lady is trying to say is you always try to push her to confess that you're more beautiful than the mother.
Eh. Eh. Oh, sorry. Si ni obvious.
You're kind of obsessed by your beauty. Yes, you're beautiful, but it's in your mind.
I have to feel it.
Relax.
I have to feel it.
But to yourself, not to make everybody feel it or make people make you feel it. You don't need affirmation from other people or verification.
Okay.
Anyway, yeah, let's get along. Away from that, fighting over beauty, who is better looking, the mother, you and her. What else goes on here?
Mwa simuongeleshangi so
Oh, kuingia huko shughuli yako,
kiingia ni mashughuli mashughuli.
ukitaka vitu zako, ukitaka kitu unamuuliza, but she provides.
Kabisa. Yeah.
Okay. So upande ya pesa you are not complaining. So reason yako kumleta ni sababu unasema amekalia mali ya babako na unaweza taka ikuwe transfer to your name.
Kabisa.
And what's your intention? Because I don't think you have her interest at heart. If given that property, are you gonna take care of her ama hiyo ndio mwisho yake?
Naweza mconsider, tunaweza nego hapo.
Okay. So how long were you with the father?
Miaka 6.
Miaka 6. That means he started seeing you before the wife died or what?
Yeah.
Ulikuwa mpango wa babake ama ilikuwa vipi?
Alikuwa ananiambia mimi ndio best choice, better choice. Kila time alikuwa ananiambia. Na mimi sikuwa against yeye na bibi yake. So hata
Kwa hivyo ulikuwa unajua na bibi?
hatukuwa tunafichana chochote.
What caused your mother's death? What was the cause of your mother's death?
Alikuwa na cancer.
Oh, it was cancer. Okay.
Na kwani mimi napeananga kansa?
Hapana, haukuambiwa hivyo, ndio nimeuliza. Ingekuwa accident ama kitu kaa hiyo ama hiyo tungekuuliza hiyo swali pengine, lakini for now let's go with cancer. Okay, she died of cancer. Okay, that's good. And where did you settle your father? Mlimzika mzee wapi?
Cemetery ama nyumbani?
Nyumbani.
No, mzee alipelekwa nyumbani. Ulishuhudia, ulimsindikisha mzee nyumbani kwa matanga? Maana wasema ni kama huko sure. Ulimpeleka mzee kapumzike ama wewe
Nilifika kwa gate.
hukumwona akizikwa? Kwa nini?
Disputes tu, siasa siasa. Alafu watu wao ni kama wako wananitambua. Alafu sikuwa nataka ati tumzike na kisirani. Kwa tunataka tu aende salama.
No, I understand and you did the right thing. Hakuna haja ya kisirani kwa matanga. After all, hata ungemzika angeamka.
Lakini wacha nikwambie mheshimiwa, huyo mzee akiamka saa hii aone huyu mtoto atajirudisha kwa kaburi.
Sababu umemmistreat.
How?
Nilikuwa nafikiri utaniambia akiamka aone mtoto atakupenda hata zaidi juu umemlelea mtoto.
Wacha nikwambie mheshimiwa, kama si hii punishment kidogo nimepea huyu mtoto,
Sababu hakusema wewe ni mrembo.
si mambo na urembo. Mimi nimejaribu kumrekebisha, akikosa namkosoa kwa ile njia mimi najua.
Hiyo ndio umejua ndio mbaya.
Mimi ndio nimefanya akafika hiyo university. Si ulikuwa umekataa shule? Mbona ning'ang'ane na yeye kama sina haja na yeye? Si angeacha shule na niachane na yeye?
Alikuwa amekataa shule. Alikuwa amekataa shule.
Ana shukrani. Unafaa kuwa sorry.
Wait, order, nakuuliza maswali nayo. Waniambia tu mambo mengi, mimi nakuuliza maswali.
Pole.
Alikuwa amekataa shule.
Akatoroka nyumbani, mimi mwenyewe namtafuta. Babake ananiambia wachana na yeye. Mimi nashughulika, namtafuta, namrudisha kwa nyumba. Anaongea hizi lugha zake za bangi tu.
Amekuwa afikiri alitoroka nyumbani baada baba yake amekufa.
Hata kabla babake kukufa alikuwa anasumbua. Yeye ndo amesababisha hatatakia babake.
No, the old man passed of heart attack.
Yeah, na ni yeye.
Kwanza akienda, ulikuwa umempigia simu, ulikuwa umemwambia nini? Ati sijui unajinyonga, alikuwa amedanganyana anajitupa sijui kwa damu gani. Mimi namtafuta nampata ako sherehe.
Mkuu, huu mkoro ni pang'ang'a tu ako nayo.
No. I wish you, you know the reason I'm keeping quiet is because I wish you to note her false statement in court or confession and then useme, oh no, it wasn't that way. But up to now, I think you are accepting, you are not home when your father passed, ulikuwa umpigia masimu, ukimtishia.
Zinategea tu amalize, alafu
Hakuna kutegea umalize, utasahau. Si unaona mimi ndio nakushtua sasa, wewe sasa sema.
acha mimi nikuchapie vile kulienda.
Atakuchapa.
Mimi nilitoroka kejani juu ya madhangu venye alienda, venye alikuwa ananitreat. Sababu dangu alikuwa ametrapiwa na fake lifestyle ya mokoro, ati rich.
Fake lifestyle kivipi?
Mokoro alitolewa streets.
Akakuja ka love bomb.
Akakuja akafika mtaa, akachukua nikaa mtaani yake, yani yeye ndio queen.
Sasa kwa mzee amemcrown utadu.
Queen, niachie.
Kusema ukweli mzee before agenye, mimi alinichapia anadai mokoro atoke kwa maisha yake for G. Yani for good.
Sasa alitoka kabisa, mzee ndiye alijitoa.
Ni huyu ndo alikos
Hakukosa sababu si wewe ndio ulikuwa umeenda hope, ulikuwa umetoka hope. How long was it before your father died? Ya mwisho ukimuona?
3 months.
Hujaona buda yako 3 months. Ukirudi home buda ameaga.
Nilirudi before agenye.
Ulirudi, nimekuuliza the last time you saw your father. Okay, like nimerudi home juzi ndio buda ameaga leo. Ama
Kurudi, nilirudi tukakane siku mbwegze akaishia.
akakale
Siku mbwegze akaishia.
Siku mbili.
kumbili.
Mbwekze ni mbili.
Na ushaanza kushika lugha.
Ninaandikanga mahali. Akisema waba naandika water. Akisema mbekse naandika mbili. Akiandika unaona ananiita mkuru na siri yake. Nishaelewa mkuru ni mama.
Okay. Akisema kugenya unajua hiyo ni aliaga.
Kugenya ni kukata roho.
Kufa.
Ama kunyuria.
Naelewa.
Au kasa.
Ako university lakini ni mwalimu wangu pia.
Okay, that's nice. Good relation there. Okay, fine. So relation yako na mzee ilikuwa how long?
Nimekwambia 6 years. Lakini ilikuwa on and off.
Oh, okay, I remember you mentioned that, but she says the mother died about 5 years. Kwa hivyo ulikuwa mpango wa mzee for about 1 year.
Of course, yes.
Hata sio mpango vile.
Ni mpango because anybody, I don't deny, men do marry the wrong person and they get mind change, but it's too late. They already, and you know, they already committed. So anybody, even if an angel comes from heaven, atakuwa tu ni mpango.
Even. Yeah. Lakini vile mamake alikuwa mgonjwa, babake alikuwa kuna vitu zingine angefanya. Utapata anafaa kuwa hospitali akimwangalia, Kuna mwenye anafaa kuwa nyumbani akiangalia watu wengine, sababu asipoangaliwa hata hawezi jiangalia. Sasa nilikuwa na
Sasa watu wengine wasema ni yeye.
sasa baba angeenda hosi na aache huyu kwa nyumba, angepata sherehe kwa nyumba, apate mtoto hayuko shule.
No. Na angeandika house girl, angeandika house help.
Hapana, mi alikuwa ameniandika siku za kwanza.
No.
Oh. Umeipata?
Oh, I'm not getting it. Mama akiwa ulikuwa kwa hiyo nyumba? Lakini as a house help.
Yeah. House manager.
We.
Oh, okay.
Mboch.
So you and the, kwa hivyo mwana mtoto kutoka kwa mdogo.
Huyu mtoto nimefunga napi.
We.
Huyu mtoto nimetoa makamasi.
Lo.
Yeah, lawless.
No wonder she's got that thing like you're the real mother and you're trying to pull some command.
Mm. Yeah. Yeah, sure. For real.
Okay. Kwa hivyo you go way back. Na wewe, for you still view her as a house help.
Walikuwa come we stay, so mi kwangu ni mboch bado.
Sasa mistake alikuwa ni ile tu vile mother aliaga akapewa promotion, aka take over places.
Mi bado ni mboch.
Hmm?
No, I think she stopped being. Now she's running. She's your father's property manager.
Haiwezi.
Hapana tambua.
Haileti.
Wow. Okay. Do you have any complaint towards your daughter up to now? Kando na lugha na
Sina.
okay.
Chenye anafaa kuelewa ni kwamba babako hata sahii ananipenda. Na mimi ndio mrembo kwake.
Ya mwisho amekutext na kupenda ni when?
Ah?
Ya mwisho amekutext na kupenda ni
Tulikuwa tumeahidiana till death do us part.
na si saa death ilido apart.
Oh. Lakini si akikufa tulikuwa tunapendana.
Si until death do us apart. Ikifika hapo sasa unafaa.
Sasa siwezi enda, si aliniacha pale. Na unajua tulikuwa tuoane.
Na nini hizo?
Kwanza alikuwa amepropose mheshimiwa.
And the proposal, mlienda mahali, was there an engagement party ama anything? Do you have photos?
Alikuwa ameniuliza tu, will you marry me?
And of course I know the answer.
Nilikuwa nishajibu, lakini sasa sikuwa na hiyo excitement ya kuchukua picha tupige selfie ama
Si selfie, si watu huenda, alikuwa wazazi wako wanamjua? Mzazi wako mjui. Wazazi wake walikuwa wanakujua?
Wazazi wangu wanamjua kama boss wangu.
Wazazi okay, na wazazi wake walikujua wewe kama mfanyikazi wake. Na Sharon hakutambua kama house manager wao.
Hata baada ya zile vitu nimemfanyia.
Lakini mzee tu ndiye alikuwa akutambua wewe ka bibi.
Queen wake. May he rest in peace.
Queen wake. Na crown akutia.
Nilijibaia hii juzi.
No, okay, in memory.
Yeah.
Okay, different. I hope where he is smiling.
Amejipin, amejipin.
I don't know.
Amefurahia mali amelala. Mm.
The dispute here is not exactly about treatment, because I think you've grown to be a big woman and you don't, I think you also feel you don't need your stepmother or your guidance here anymore. And what you're asking is your way forth that you run your father's property.
Kabisa.
You see, I'm also trying to assess you as I listen to you and your kind of life and the way your mommy talks here, or whoever the lady is here, talks of how you are into parties and stuff. I'm just asking, are you sure you're ready to manage your parents' property?
Very sure, manzi.
They always say so, but 2 years later, utakuwa usha...
Sure.
Madam, what's going on?
Nimekumbuka kitu.
Hebu kiseme. Na usifanye tulie pia sisi. I hope ni kitu kizuri.
Baada ya huyu kusumbua babake mpaka akakufa. Babake akiaga nilikuwa mjamzito. Sasa ameni stress pia mimi nikakuwa na miscarriage. Uliniulia mtoto wangu.
Uongo.
Eh? So she was expecting your father's child.
Uongo. Z.
Sasa, how do you know that?
Ali fake ball. Niko na evidence.
Ati?
Hmm?
Niko na evidence. Kuna day jamu nilimsikia kibonga na madhake kwa menje wakipanga venye wata fake ball ndo mzae akae. Si mtu anafaa kuwa 1 year.
Acha kunitajia mtoto wangu.
Order, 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 order.
Order, please.
Please, tuko na kesi zingine zinangoja kusikizwa.
Please.
Hatutakupatia 5. If I tell you to take 5, tutasimamisha hii kesi tuanze na ingine.
Time.
Kwa hivyo I would like you to just control yourself and I'm sorry. I'm sorry for really you lost a child, lakini inasemekana you were discussing with the mother, with your mother vile mtafiki ati uko na mimba ndio mzee akuoe. Ni kweli?
Pana.
Nasema na evidence ikile
Hiyo ni hearsay. Si alisikia, ulisikia na nani?
Niko na CCTV footage mazee.
CCTV footage inachukuanga mtu akiongea ama akifanya. See your life.
kwani CCTV ushika mtu akifanya nini?
CCTV si ni nini? Si ni ile TV babake alikuwa ameninunulia kama zawadi ya simu.
We?
Niwe ninaangalia urembo wangu.
Kwani
Kienyeji.
Order. CCTV babake alikununulia uonange urembo wako.
CCTV. Na akaona wivu.
Wow.
Na hiyo footage anasema unajua?
Footage.
Wewe umesikia yeye ametuambia CCTV.
Sisi, oh, yeah, by the way.
Ya kuona. Unaangalia TV. Sasa ukiangalia TV, mimi ni mtangazaji wa habari.
Hatukuelewi.
Ebu, please, can you help me here? Because I can't keep telling her everything.
Yes.
And nilikwambia umwambie some things I ended up having to do it. Can you just tell her what CCTV is?
Madam, so akisema CCTV si ati hiyo yenye nafikiria.
Ile ya kuona soap opera.
Ni sio hiyo. Siku hizi mtu anaweza install CCTV cameras, the small ones.
CCTV ni kamera ya kificho yenye inakuona na inakurecord, right?
Just to, yeah, camera, small one. Yeah. Kisiri, yeah.
Yeah.
Closed circuit TV.
So hebu kumbuka masiku zime umekuwa uchi. Oh, sorry. Yaani
We.
Order! Afande!
najaribu kumwelezea hiyo CCTV na ndio asishtuke, unajua ya na juu ya.
Oh, aweza kuwa amerekodiwa na ana habari. Alikuwa alirekodiwa.
Ya.
Okay. So, hiyo kusemekana kulikuwa na some type of spying on something or somebody within the premises.
Yeah.
Either ni kwa nyumba yenu ama ni kwa compound. I don't know iliweko focus yake iko wapi. Kwa hivyo kuna kamera ilikuwa imewekwa mahali ina record mtu akiongea, akifanya, na mwanao hapa asema ati ana recording yako mkiongea na mamako venye mtafanya ndio mzee akubali kukuoa. Ati utasema uko na mimba yenye haiko.
Hiyo nilikuwa nina nini?
Mlikuwa na nini?
Oh, hata nikiwa na biashara mimi huwa nina act. Hiyo tulikuwa tuna rehearse.
Mlikuwa na mamako kwa simu. Kwa hivyo unakubali kuna siku kitu kama hiyo uliongea.
Lakini hata wa? Lakini haikuwa ya babake, ilikuwa ni script nilikuwa nimetumiwa na producer fulani lakini nikamwambia mimi siwezi fanya kazi ya kufake mimba. Sababu tayari
Lakini mlidiscuss na mamako.
sasa si alikuwa ana act kama he.
Hapa kimeumana, kimeumana.
Kimeumana nini?
Kimeumana vibaya sana.
Madam, utaambia koti nini? Umesema kuna evidence kwa hiyo.
Kuna evidence.
Unajua, I'm not here to break families. If I thought there is a way mnaweza sikizana, I would appreciate.
Si tunaweza sikiza.
Nilikuwa nasema hizo siku tatu nilikuwa na mzae.
Naam.
Alinipea footage akaniambia in future nitahitaji, lakini mimi sikujua ni ya nini. Nikakaa chini nikaiwatch. Sasa ndio mimi leo nimejileta.
Ni wakuja kuileta kama evidence kotini kuwa she faked pregnancy.
Kabisa. Ai, mimi si nego.
And uko nayo?
Kabisa.
Iko kwa, nimesikia ukiziita tenje.
Menje.
Menje.
So, open, open.
Open. I just want to view, then yeah, we will
Ndio hiyo.
Iko sawa.
transfer it to the government.
Na usiamini sana, simu za China siku hizi zinafanya maneno. Watu wana edit vitu, watu wana crop tu vitu.
Hii ni ya India.
Si kuna photoshopping?
Isi ya Kenya mama, isi ya Kenya.
Eh?
Isi ya Kenya, tulia.
Video si ya Kenya. Mimi sijaitoka Kenya.
Hii si ya Kenya, menje si ya Kenya, tulia.
Hii kwanza hii akitoka bafu.
Si ni ya China.
Hiyo.
Na afande watafuta nini hapa wewe?
Nimeona ingine mzuri hapo.
Mzuri ni gani hiyo? Ndio tafuta ile mzee anateta na amenini.
Ziko tu hapo zote lakini.
Well, I already have my lead, so this is quite heavy. It's something, but at the end of the day, if there was no marriage, no traditional marriage whatsoever, there was no marriage. It was a relation. In the first place, let's say, let me put it this way, you were his house help. And this, okay, it's got some backup because it proves ulikuwa na manipulation kwa huyu mzee. So we don't know how much of love you people had or what kind of a relation you were having.
So much love.
It's good love, okay. But you see, why would you manipulate love? If you love, why would you fake and cheat and lie?
Sija manipulate. Na wacha ni mimi najua sheria za Kenya.
Kwa nini ulidanganya? Sheria gani unajua?
Mimi najua ukiishi na mwanaume for more than 6 months, you're officially the wife. Sasa mimi hata it's more than 6 months, it's more than a year, it's more than 2 years. Mimi ni bibi zaidi.
Okay, do you have a way? Do you have a way? You see, for you, it's very difficult. You could have even lived with them like forever.
Kama sio stress yangu.
Order, order, order. Ukiishi na mtu, in the first place, you came in as a house help. So huyo hata mngeishi naye 20 years, wewe ulikuwa tu techo wako bado ilibaki pale. Wewe ni house help.
Na si umesema nilipewa promotion.
Lakini mimi ndo nasema wewe ndio ulisema mzee baada ya mama kuaga akakuchukua kama bibi.
Na
Lakini hakukupatia cheo. Huyu afande asipokuwa na mawe mimi siwezi, lazima atanisalute. Lakini kuna ile kwa na mawe fulani, kuna vile tutaheshimiana, ushaona? Kwa hivyo mzee hakukupatia cheo kilichofaa akupatie kama.
maneno ile alikuwa ananipatia ni cheo.
So at what point do you get involved in his business? Yani wakati ulianza kuwa involved kwa hizo boutique? Hizo boutique in the first place ni zako ama ni za mzee?
Ni zangu.
Wewe ndio umezianza?
Ehe.
Na ganji za nani?
Ganji sana.
Oh, wait, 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 wait.
Kwani nilikuwa nalipwa makaratasi?
My question was, I didn't ask the source of the funds.
Eh.
I am asking who owns them, whose idea, who established.
Shut up. Mine.
Ni wewe, ni yako. That makes the case easy and better.
Yeah, we go home.
Hey, order.
Wewe, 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 wewe. Kaa hapo. Haya.
Chunga, chunga, ukidharau koti utalala ndani madamu.
Wewe chunga sana wewe.
Hiyo rembo utaipeleka huko, utaenda utakuwa chakula.
Kwanza utanikasirisha by the way.
I'm fine.
Anatoka anaenda wapi?
Wewe nawe unajua uko, nikiwachilia utamfanya chakula ya chawa, achana naye kwanza, tumsamee kwa sasa.
Shule hujai. Ingia huko ndani saa hii.
Chawa za jela zetu zimeshiba kwa sasa. Acha tumpe nafasi. Acha ajieleze. You know, you have to understand people. You remember she's one of the CCTV.
Yeah. CCTV.
Yeah, so with such knowledge, sometimes ignorance is power to some people. You know, let them walk away. Nini mbaya sema?
Nashindwa, kwani nyinyi si wanadamu? Hamna utu. Mnaniletea hapa mnaanza kunikumbusha kifo cha bwana yangu. How? Who does that?
Who does that?
Hamna huruma.
Okay, we don't do that. See, we don't do huruma. So what we do is, ungekuwa kweli ulimpenda vile, angekutoka kwa akili. Kwa kila saa angekuwa iko hiyo kifo yake iko kwa akili yako.
Si ndio hii?
Na sasa haunge need kukumbushwa.
Mnamfufua. Mnaniumiza roho. Mnaleta hizo memories zote sasa mmezifanya fresh.
So
Nikikumbuka huyu mtoto, mimi si ndio nilikukujia hizo siku tatu unasema. Hizo siku tatu ndio ukuwe na yeye. Si mimi ndio nilikutafuta.
lakini si wewe ulikuwa assigned kama house help hizo duties zote.
Hiyo ni kazi yako.
Lakini sasa nyinyi, huyu mali nilimpata.
Wewe kumtafuta, hukumtafuta huyu mtoto sababu unampenda, ulimtafuta sababu ulikuwa kazini.
No, hapana. Ningekuwa kazini, kazi yangu ingekuwa jikoni. Singempata kwenye alikuwa akiimba above the head, below the belly, ati across the nipple.
Hey, order, order, order. Kumbe, you're really schooling your mother on those things, eh?
Zimeshuka. Yeah.
So, eh?
Alijitakia, alijitakia.
Wait. So you taught her those moves or what's going on?
Yeah.
So you get to be friends sometimes or what?
Kiwa mavitu.
Nani wa mavitu, wewe ama yeye?
Mimi nikiwa mavitu tunakwanga mabeshte kiasi tu.
Kwa hivyo hata kotini ukubali unakula vitu.
Unakubali unakwama vitu.
Aya.
Eh.
Uko timu moja na the fifth, eh?
Mnafaa kumshika.
Mm?
Sio ni askari.
Lebo.
Mm? Uliza yeye kama mimi naweza.
Anavutanga bangi.
Nako naye sahi.
Eh, hana sahihi.
Akosi kwa mfuko.
Ana sahi.
Huyu.
Hawezi kuwa na bangi.
Kwa sheria turuhusi kuangalia zenye ziko kwa
Yeah.
Kwanza hiyo kofia inabeba.
mfuko. Order, order, kofia yake na kitambaa chako.
Sijafungia bangi kwa kichwa yangu.
No, unajuaje yake iko na bangi?
Hii ni mfuko hii.
Mm.
That's a bag.
Eh.
Ubeba bangi.
Bangi, tupesa.
Mm.
Kuna ingine wanaita lip gloss.
Oh. Hapana, acha msichana ajibambe. Bado maisha yake, she's young, acha life yake iendelee. Kuna jo umpunguzie, umpimie raha, acha kwa raha zake, acha ajibebe. What's your other complaint? It's good that you had some. You can turn the phone to her.
Oh, sawa sawa.
Yeah. Oh, that one. Oh, acha order, order fund. Najua unajua utafuta nini.
Nilikuwa namfungia simu. Sorry, Honorable Judge.
Najua zile vitu natafuta.
I'm loyal, I'm loyal. Sorry for that.
Young lady, I'm trying to understand the relation between you and your mother because apart from this, there's no crime in this. We're just trying to, there's no crime in this.
Exactly.
Order. There's no crime in this. What we're trying to do is try to find a more conducive or amicable way of you people being friends, family, also her, appreciating her effort into what she's put in this. Okay, we can't just overlook everything. It's sad that she never got married to your father, or it's good. That is their problem. I was never there. But as court, if this was a seriously like law court and we're not like for justice, you could have like had it all. But being that court, kind of court that we try to see the justice, ukweli wa mambo. Okay, ukweli wa mambo, she can't just walk out like that. And that's why you hear when she said that she started the boutiques and stuff, it got easy for me because that's her effort, that's her investment.
Yeah.
That one, I think, let me just get it clear, I put it clear to you. She will have to, that one she'll keep, that belongs to her. And I hope before you say yes, uko na barua ya kucertify hizo nini boutique hazikuwa za mamake, you just took over. Uko na barua kuoneshana memorandum, uko na certificate of corporation ya kuoneshana wewe ndio mwenye kampuni.
Hazikuwa za mamake. Ati certificate of
Corporation.
ile tunapewa kwa kanjo iko
Acha kanjo, kuna ile certificate ukienda kuregister kampuni inaandikwa.
kwa jina yangu.
Niko kwa jinako.
Oh yes, Victorious.
Okay.
Yeah.
That works for you. That works to your advantage.
Sikia nikiwa na
That works to your advantage. Coming to more understanding, what kind of property are we looking at? Ni property gani mzee ameacha nyuma yenye inafanya msichana akulete hapa? Nini na nini mzee alikuwa naye?
oh, property mali.
Mashamba nini? Eh? Zieleze moja moja, zieleze moja moja na uzieleze zenye nikikwambia ulete certificate ama paper yoyote utaleta. Akuwa ni title deeds, logbooks, makampuni ama I don't know what the old man had, but just tell me.
Kuna gari yake, yangu na ya huyu. Kuna hiyo nyumba tuna
So you have a car.
Uko na gari?
Kabisa.
Na amekupa, you're still running it.
No, sawa.
She maintains the car?
Yeye anatumia mbili, natumia jao.
Hakuna mtu tumia gari. Oh, yani she has order, order na wewe si umeshika zote mbili.
utaendeshaje gari mbili at the same time?
Moja ni ile ilikuwa ya mzee ndiye anatumia.
Na.
Well, since amechukua hiyo position as a wife, maybe she is entitled to that for now. But okay, now they are in the name of your father?
Yeah.
Okay. So you have three cars. Gari ni tatu tu.
Mm.
Okay. Namely, make gani?
Yenda, tunazijua.
Hizo hawezi jua. Hawezi jua hizo.
Ile inakaa kuna ile
Na gari yangu inakaa. Wewe una run boutique na hata huwezi kumbuka gari ni make gani?
ya red ni
Harrier.
Huh?
Harrier.
Oh, and your Harrier iko in the house.
Okay.
Eh.
Ndio nakumbuka kuna kijana mwingine aliniita mama wa Harrier juzi.
Kwa hivyo ameanza kuroga.
Sikuwa najua.
Eh.
Okay, and your Harrier ndio. Alafu what else do you have? What car do you eh?
Yangu ni Benz. Yangu ni Benz.
Eh, okay. Series gani? C class, E class?
Okay.
Deli yake tu.
Ukiona hiyo ni kali.
Okay. Sawa sawa. And what else? Mzee ilikuwa gani?
Ya mzee ilikuwa Prado.
Prado. But zote ziko in good condition and the title, the logbooks are there.
Yeah.
Okay, those are things that devalue with time. So I don't know how they are. I just need to know what you know what I bequeath you or give it to or let you have from your late father. And what else? Were there land?
Nyumba
Iko wapi?
hiyo ya Ngong na kuna ile ya Rongai na ile ya nyumbani.
Ni Konganga ama Rongai? Nyumbani ni wapi?
Kwenyu ni wapi?
Aya, hata ujui.
Mimi ni wa Nairobi.
Au kuja Nairobi na green card. Okay. So kuna hiyo nyumba ya nyumbani, kuna hii ya Nairobi,
Kuna ingine tulikuwa tunaenda holiday Naivasha.
kuna hii, okay. Mlikuwa na nyumba, mlikuwa mnaenda Naivasha.
Bado iko.
Inafanya nini kwa sasa?
Nilikuwa nafikiria kuiweka ka hoteli, ka ranch. Sababu vile inakaa kuingiza pesa.
Lakini kwa sasa bado hujafanya chochote.
Bado nafikiria.
Imekaa tu.
Sasa mtu mwenye anafaa kufikiria na yeye ni huyu ananipiga.
Na wewe sasa wewe ni wampiga maenda kupiga. Ama kupiga kinini kishughuli.
Okay.
Okay, I might let me just translate myself. Okay, so what are the property?
Kwani hujui mali yenu, siendelee?
Nakutaka wewe, nataka wewe ndio useme, enda muuliza kwa wakati wake.
Ni hizo tu.
Wewe unajua tu hizo. Mzee ako na mabiashara ama anything. What did your father do?
Alikuwa anafanya bank. Cop.
Oh, he was a banker.
Yeah, cop.
Okay. Hakuwa na mabiashara ama anything else?
Ziko mingi tena sana.
Okay. Now let me put it up to there. That's your telling of which she affirms, and it's okay. Let's hear from you. What was omitted?
Okay, kuna mashamba Kiserian.
Kwa shamba Kiserian.
Yeah. Ngong.
Oh.
Hii Kiserian moja.
Hiyo tu.
Okay.
Eka kama ngapi hivi labda?
A good question.
Ya Kiserian ni 3 acres.
3 acres. No development. I just develop hiyo ni iko tu ni shamba, just a vacant land, okay?
Ah, iko tu, iko tu. Shamba tu.
Ingine?
Order, wacha maswali. Si ulizia kuulizia maswali nyumbani wakuja kuulizia kortini. Ehe.
Pole.
Kuna apartments Milimani.
Apartment million. Ukisema apartment kwani more than one?
Yeah, more than one.
Ni ngapi?
Ni ngapi? Order, order.
Katatu.
Sorry, pole.
Madam, chunga nisikuweke hapa ndani uende upate mahali pa kupumzika niweze kufanya kazi.
Nimeshtuka.
Pole,
Bado
Yeah.
utashtuka tu, ni sawa.
anahesabu, bado anaendelea kuhesabu, sio utashtuka sana.
Sawa. Nini ingine?
Tatu.
Apartment ni tatu.
No.
Zote in the same area about Kilimani, you say?
Yeah, the same area.
Okay, apartment tatu Kilimani, ehe.
Lakeside. Kuna resort.
Lakeside, that is wapi huko?
Lakeside kuna resort.
Lakeside ni wapi? We have a few lakes in Kenya.
Kisumu.
Order.
God.
Yeah.
Afande mtu tutaweka ndani.
Sikujua.
Tutulie.
Na wacha si utulize ujue basi.
Hata nasikia joto. Nisaidie na karatasi hapa.
Utasikia baridi.
Ni jacket utatoa kikiumana. So Lakeside you mean like Nakuru or Kisumu wapi?
Yeah, Nakuru.
Ni Lakeside wapi?
Lakeside Nakuru.
And you knew about the house in Naivasha?
Oh.
You've been there too.
Yeah.
You used to go for holidays. Have you had a chance just to understand a little more about you two, the relation? Have you gone for a holiday there, just the two of you, or
Hatujaenda wawili.
mlikuwa mnaenda Buda mzee yuko?
Tukiwa na mzae.
Okay. Okay. Na sasa hizo, you won't be taking your friends there, nini? Vasha ku na sasa ndio naona, ndio naogopa utanunua Subaru ukwe mtu wa hiyo barabara na
Tunafika. Hata na Subaru.
Mercedes yako imekutosha.
Benz imenitosha.
Okay. Sawa sawa. And what else?
Ingine?
Order, order, madam, please. I'm just about to make my decision. I want to close this case in a more.
Pole.
Alafu alinifungulia cloth line.
Unaweza kama kuna mtu. Maybe watu wanaweza dhani, unaweza uliza kama kuna mtu.
Afandi.
Maybe.
Afandi.
Ati cloth line.
Ndakwambia ujifungie ndani pia wewe.
Sorry, sorry.
Ya.
Okay. Order, order. Yes.
Alinifungulia cloth line yangu. So like it's my company.
Kamba ya kuanika nguo.
Oh, you have a company.
Yeah.
So when you have a cloth line, who is the design and where? Or how does it work?
Ngoja.
I have my people wenye wananisaidia.
Oh, you have your people. So there's a you have a cloth line.
Yeah.
That goes straight up to you, and that's yours. And what else?
Sasa hata kamba yangu unaleta.
Oh, order, madam.
Kichwa iko karibu kuruka, unaoja.
Order. Ulichelewa.
Ninashangaa anataja.
It's a new dawn cake. Kama hata kuambia uketi, tuliza.
Order.
I got work to do. What else?
Ya mwisho ni alikuwa ameanza project ya kuplan miki yake ya gari. Miki yake za magari, so but haikufaulu, ya juu iliishia.
But it never came to be. But there was an idea.
Kulikuwa na project ya.
It was in the process. Okay. How big is this land in Kise, where you live in Rongai?
How big?
No, hiyo ni wonderful ukisema hii ya Rongai. Nauliza, umechanganyikiwa?
See you said that.
Nauliza hii ya Rongai.
Kwani you are confused?
Nashindwa, anataja gari, tena anataja kamba ya nguo, anataja shamba.
Ngoja, ngoja. Sasa watu wamechanganyikiwa, don't want to. How big is the land in Rongai?
Ya Rongai ni 2.5.
2.5 acres. Okay. 2.5. And that's about it? Do you know where you would source all the papers to certify all these, the certificates, title deeds and everything?
Yeah, ziko mtaani. Ziko mtaani.
Mtani, and how come she doesn't know? Who's holding them?
Juu mzae alinipea mi specific.
Ziko tu kwa hiyo
Babako hakuandika will ama anything? Hakuandika will, but at least alikuwa amekuongelesha kwa mdomo.
Kuandika. Yeah, aliniongelesha.
lini?
That makes a lot of sense that like your father trusted you a little more than our friend here. Our friend maybe just positioned herself as a wife, but all through she was the manager. Anyway, I'll make my decision and I hope it will make sense. Umesema boutique zako is a business you're running at the moment. There's the money from your father's apartments, you've been like, do you have access to it ama ziko tu? Iko tu.
Niko na access kwa hizo ganji.
But hauwezi access kitu kama haijapitia kortini. You can't access money.
Nanda nimekama hapa sasa leo na hizo mnipatie permission.
Ndio, nikupatie barua, lakini chenye nauliza ni pesa iko tu, imekuwa ikiingia.
Yeah.
Pesa iko na mimi ndo najua penye ziko.
Madam,
Miaka 3.
ni iko sawa hiyo miaka 3. Apartment ya miaka 3 nafikiri imejenga, imetengeneza pesa kiasi gani? Okay, I'll make a decision. I don't know how you feel about leaving the Rongai house to your said stepmother, but only for use, okay? Let it be her shelter as long as she lives. If she wants to move out and rent it and earn some money, but the certificate, that's a title deed, is in your name. That's your property, okay?
Sina ngori.
If any change, if she moves on or if she has other kids, they have no access or no right to that, right? Away from that, you said you are well off, uko na biashara zako, those can sustain you. Kwa hivyo naona msichana achukue mali ya wazazi wake kama ilivyo order.
Hao.
Huko tulizangi how tulikuja, mlikuja hapa kufind out how it works. How it works is how I say, right? So for me to be just for hiyo nyumba ya Rongai utatumia utakavyo, lakini ni ya huyu msichana, right?
Huyu mtoto.
Madam, tusikosane.
May just have order there, please.
Tusikosane.
Pole.
On the contrary, I might just change my mind. I might just change my mind. You see, without a marriage certificate, no tradition marriage mentioned here. You are not even introduced to the parents. I'm just being lenient to the time you've been with the family and your efforts kumlea huyu msichana even after the parents have passed on. So for that, you have no access, no right to any of the family property. You will just be sheltered for as long as you live or as long as you want. Young lady, utakuja uchukue administration letter. You're the admin of your family, but I would advise you put it into a trust kind of a thing. Otherwise, I'm afraid you'll just mess up the whole.
Ata mess.
I order!
Ama niingize yeye ndani huko.
Afande, si tafadhali. And with that,
Yes.
Hai.
umweke dakika 5 apumzike hapo.
Yes,
Amenisumbua kiasi. With that said, I'm done here.
Yes.
This court is done.
And all right.
Ni hujuma, sikubali.
Please.
Sitakubali sababu ngoja kidogo.
Usini explain vile.
Uninyang'anye mali mkae haka katoto.